Yesu asifiwe. Naitwa Mwacheni Ali, nimeteseka kwa miaka 7 kutafuta mtoto.
Ndio.
Mpaka nikaachika kwenye ndoa yangu ya kwanza sababu nilikuwa sizai.
Uliachika kwenye ndoa ya kwanza kwa sababu ulikuwa uzai. Endelea.
Kuna siku nimekaa nikasikiliza redio ndo kwa wanasema Maokawe kwa Mwamposa tunaombea watu wasoza kila aina wagonjwa tunaombea. Mimi ndo nikasikiliza kusema hebu niende, mume wangu akaniambia usiende huko, mume wangu mwingine. Nikasema mimi naenda, ndo nikaja hapa. Nikaja hapa, wao ukasema shika sehemu inayouma. Mimi nikashika tumboni nikasema nataka mtoto wa kiume.
Ukasema nataka mtoto wa kiume.
Mwezi ule ule nikapata mimba, mtoto ndo huyu hapa wa kiume.
Mwezi ule ule. Njoo hapa na mtoto huyo.
The same month.
Pigieni Yesu makofi.
Clap for Jesus. She returning the glory to Jesus. She said that she had been suffering with the 7 years barrenness, but one day she heard in the news, the radio.
Mpaka aliachika kwenye ndoa ya kwanza.
Yes, she was married once, and the husband left her because of that problem of barrenness. She was tormented for 7 years, and one day she was listening to the radio and heard the man of God was telling that the barrenness charm is break via the anointing oil, and he came to the altar, but the man of God one is praying that put your hand, lay your hands by the place where you get sick. She laid their hands on the tummy, and the same month God has given the pregnant, and lo and behold, God has given her a bouncing baby boy. Glory to Jesus.
Pigia Yesu makofi. Mama, umefurahi?
Furahi sana.
Umefurahi sana.
Ndio.